Vipi kaka yupo?
Kaka yupo.
Nitie.
Ulasheba. Ulasheba. Anakuja.
Asa.
Vipi ndugu yangu, naona unagonga mlango kama chizi. Nini tatizo? Si upite ndani ndugu yangu, kwa nini tatizo?
Kidogo tu, kidogo tu. Ndani joto sasa hivi. Njoo kidogo, njoo kidogo tuongee.
Sasa majambo kama hayo lazima tuongelee ndani.
Kidogo tu.
Wapi uko tena?
Ende kidogo.
Nini kwani tatizo ndugu yangu?
Ah.
Eh?
Sasa kuna matatizo.
Matatizo gani?
Usipige zogo.
Vipi wewe ndugu yangu?
Unamjua yule Amina, yule Amina, unamjua Amina?
Eh.
Bana yule nimekamatiwa naye. Nimekamatiwa naye kwa kwao, hapa nilipo, hapa nilipo hapa. Nimetoka zangu polisi. Nimetoka zangu polisi sasa hivi. Hapo unaponiona hapa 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 hapa. Nataka niozeshwe mimi yule.
Wazazi nyumbani wanafahamu?
Unamtaka wapi? Si unamjua tabia zake Amina? Alafu hayo yote, hayo yote, hayo yote. Nataka niozeshwe. Ana mimba yule. Alafu mimba si ya kwangu.
Tatizo lako ndugu yangu una mabalaa. Ndugu yangu wewe una mabalaa kila siku nasema. Lakini si tatizo. Sikuoa tu ndugu yangu, tutaoa. Au tatizo nini? Pakukaa.
Mimba si ya kwangu. Ile mimba sio ya kwangu mimi, si ya kwangu.
Sasa ndugu yangu, hata kama mimba sio ya kwako, ndio kigezo cha kutokuoa ndugu yangu. Kwanza atakuwa amekupunguzia kazi. Wamekupa mke na mtoto nyongeza.
Niache.
Sasa ndugu yangu.
Niache.